Yes, mtazamaji wa Mwananchi Digital, kama unavyoona hivi ndivyo ambavyo mashabiki wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars wanavyotoka katika uwanja huu wa Benjamin William Mkapa baada ya mchezo dhidi ya Mauritania mashindano ya CHAN 2024, wakitoka kwa furaha sana baada ya beki Shomari Kapombe kuingia kwenye kamba na kupata kufunga bao moja na kuondoka na ushindi wa bao 1-0. Kama unavyoona wanavyotoka kwenye uwanja huu wa Benjamin William Mkapa, wanatoka kwa furaha sana. Hem, tukapiga nao story mbili tatu. Watueleze namna ambavyo wameuona mchezo na ni kwa kiasi gani wanaiona Taifa Stars katika mashindano haya ya CHAN. Leo umeonaje mchezo wa Taifa Stars leo?
Mchezo wa leo ni mzuri sana. Hakika tumeenjoy. Tumefurahia mchezo, tumefurahia kabisa.
Bao la jioni sana la Shomari Kapombe, hem tupe hisia zako, ilikuwaje?
Huyo huyo ndo aliyetufurahisha sasa.
Ulikuwaje uwanjani kabla ya Shomari Kapombe kupata kufunga bao?
Kiukweli tulikuwa na huzuni. Tulikuwa na huzuni, lakini badala ya huzuni, yani huzuni kageuka ikawa kicheko. Kwa hiyo tumerudi na ushindi, tunafurahia, tuna enjoy, tunajilamba nini? Aile.
Asante. Mambo vipi?
Asepo.
Mzima.
Nashukuru Mungu.
Hongera kwa ushindi.
Asante sana.
Ilikuwa ni hali ya namna gani katika kipindi ambacho Taifa Stars walikuwa bado hawajapata ushindi mpaka dakika ya 88? Taifa Stars ilikuwa ni 0-0 dhidi ya Mauritania.
Kwanza mimi ndio nilikuwa napitia wakati mgumu kwa sababu tayari nilikuwa nimeshatoa ahadi kwamba Taifa Stars atashinda goli moja, alafu sasa haijatokea. Vijana wanataka kunichinja huko, wananiambia mganga vipi? Kaambia vijana tulieni, hii kazi bado haijaisha. Lakini nashukuru kijana niliyelala kwenye usingizi nikamuota, ndio leo ametoa cross afu Baka anafunga.
Shomari Kapombe ananyanyua Watanzania. Kwenu hii mashabiki mnaichukua kwa chachu ya namna gani kuelekea michezo mingine ya CHAN kwa 2024?
Sisi tunaichukulia kwa namna kubwa sana. Tunaichukulia kwa namna kubwa sana. Wanasema utu uzima dawa. Kwa kila alichokifanya Kapombe ni professional player. Professional player anatakiwa kufanya kitu kama hicho. Ndio alichoonyesha Kapombe. Maana yuko kwenye football miaka mingi. Kwa hiyo mashindano kama haya kwake vitu vya kawaida.
Tutegemea kuwaona mashabiki wengi zaidi kwenye mechi zinazokuja.
Mashabiki wataendelea kufurika kwa sababu Taifa Stars sasa inatupa furaha sasa. Inatufanya tuje kuenjoy, tuje kufurahia. Na nachotaka kuahidi wa Tanzania, ili kombe linabaki hapa. Kombe linabaki hapa.
Umechungulia?
Nimeshachungulia, kombe linabaki hapa. Shika maneno yangu.
Kuna Morocco, kuna Senegal, kuna Nigeria na wao pia ni moja kati ya timu kubwa barani Afrika. Unaona fainali Taifa Stars ikienda kucheza dhidi ya nani?
Taifa Stars tutacheza na Algeria.
Fainali Taifa Stars na Algeria.
Ndio.
Asante.
Asante sana.
Tupe tathmini yako ya mchezo, umeuonaje?
Mchezo ulikuwa mzuri sana, especially kipindi cha pili ambacho tumepata goli, lakini mchezo kuanzia kipindi cha kwanza tulikuwa tuna create chance nyingi sana. Shida yetu ilikuwa ni kuweza kuconvert. Kuna baadhi ya vitu ambavyo tulikuwa tuna miss, especially eneo la mwisho kwenye finishing. Angalia kama Idi Selemani Nado, kuna nafasi kadhaa za wazi kama mbili tatu hivi alikuwa amezikosa, lakini Clement Mzize kama angekuwa makini kwa siku ya leo, huenda angefunga goli lake kunako mashindano ya CHAN. Lakini kipindi cha pili kama kilivyoanza, nashukuru Mungu walimu waliweza kuona makosa ambayo tulikuwa tunafanya kwenye dimba la kati, especially kwenye viungo wetu wale, especially kiungo cha chini, namzungumzia Yusuf Kagoma, baada ya kumpunguza kuna kitu kiliongezeka, lakini Pipini yule bwana mdogo wa KMC alianza vizuri sana, lakini shida sio kwa nini, lakini ni injury labda na pressure ambayo alikuwa anaipata kutoka kwa mashabiki, hasa kwa zile mistake ndogo ndogo zilizokuwa anazifanya. Naweza nikasema kuingia kwa Shekani kuleta uhai kwenye dimba la kati. Shekani baada ya kuingia tuliona Stars imerudi. Mudathir Yahya alianza upya baada ya kuingia kwa Shekani, baada ya kupata energy mpya kutoka kwa Shekani, Faisal akaamka, Muda akaamka, yani kila mmoja. Kapombe amezidi kutuonyesha kwamba yeye ni legend, japokuwa kuna namna nahisi Shomari Kapombe hatumpi ile respect anayostahili, lakini leo moja kati ya wachezaji wangu ambao ameweza kutwanga vizuri sana, achana na Mudathir Yahya, Vitinha wa Bongo kuwa man of the match, lakini Shomari Kapombe Baesta alikuwa na good good performance kiukweli. Tuje kwa mtu mwingine kama Faisal Salum. Faisal consistency yake ni hali ya juu sana, anaendeleza kwenye game alipoishia pale, ameendelea tena leo leo. Ni moja kati ya viungo bora ambao Tanzania ardhi hii ya Mzanaki wa Butiama wa Julius Kambarage Nyerere tumeweza kubarikiwa. Faisal Ni top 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 tisha sana, top top player kusema kweli.
Tumebakiza mechi nyingine pia kuelekea mashindano haya ya CHAN. Una kitu gani na kocha Hemed Morocco, kitu gani akifanyia kazi kwenye Taifa Stars ili aweze kupata matokeo katika mechi zinazobaki ili kufika malengo ambayo wamejiwekea kama Taifa Stars?
Nadhani Morocco na wenzake benchi zima la ufundi wanajua kipi ambacho watatakiwa kufanya. Naweza nikasema leo kulikuwepo na makosa haya na haya, na yeye pia ameweza kuyaona, lakini approach ya game aliyokuja nayo leo sitegemei kama atakuja nayo pia kwenye mechi inayofuata Jumamosi, ambayo tutakuwa mechi yetu ya mwisho kama sikosei. Kwa kuna vitu ameviona, lakini mimi ambacho ningependa kuomba zaidi, sitaki sana kuzungumzia kwenye issue ya kuwaingilia technical bench, najua wana vingi vya kuvifanya, lakini mimi kama mimi ningependa kutumia nafasi hii kuwaomba Tanzania wenzangu, mashabiki wenzangu, sisi ndo Watanzania, hatuna timu nyingine ya taifa ya kushabikia zaidi ya hii. Kama ambavyo tulijitokeza mara ya kwanza, tumejitokeza na leo, tulitamani pia mechi ya mwisho tujitokeze kwa wingi zaidi. Kwa sababu gani nazungumzia hivi? Kwenye dakika 30 za mwisho kuna namna atmosphere ya uwanja ilibadilika, watu tukaanza kushangilia kwa nguvu, hata mchezaji mwenyewe alipokuwa uwanjani akapata ile energy kwamba yes, hapa kweli na feel kama niko nyumbani. Kwa vibe hili ambalo nalisikia huko nje, kiukweli wachezaji wamepambana sana dakika za mwishoni, lakini hata sisi mashabiki tumejitahidi kwa uwezo wetu kuonyesha kwamba tuko nyumbani, tunatakiwa tujiamini, unyonge tena basi. Tuna kikosi kizuri sana, wote wanacheza ligi ya ndani hawa. Kwa hii clima ambayo tumeiona leo, nadhani kufika 2027 AFCON tutakuwa na timu bora sana taifa. Tusikate tamaa.
Na uzungumziaje mchezo wa leo?
Kwanza kabisa namshukuru Mungu. Tumepata matokeo mazuri, japo tulianza kwa kusuasua kidogo, lakini mwishoni tukaja tukapata furaha. Naam.
Bao la Shomari Kapombe linawanyanyua Watanzania. Hii ina maana gani kwenu mashabiki kwenye mashindano haya ya CHAN?
Kwanza tumefurahi Shomari Kapombe katutoa kimasomaso kwa sababu tulikuwa tunasubiria haya matokeo. Kwetu sisi ilikuwa ni ushindi kwa sababu raundi ya kwanza tumeshinda mechi ya kwanza, ya pili nayo tumesema lazima tushinde. Kwa hiyo tulianza kwa kusuasua tukisema itakuwaje leo, lakini mwishoni Shomari Kapombe kaja kututoa kimasomaso. Tunashukuru sana, tunashukuru sana. Tuna furaha sana kwa sababu tunaendeleza kugawa dozi ile ambayo tulianza nayo mechi ya kwanza.
Taifa Stars finali inafika na kombe linabaki nyumbani.
Lazima lazima kwa ushindi huu mara mbili mfululizo na hiyo tatu tunaenda Jumamosi tena tunamkanda mtu. Kwa hiyo lazima tuchukue, lazima tuchukue. Moto wetu ni mkali kama unavyoona.
Lakini kutokana na ushindi huu kwenu mashabiki, wachezaji wanawadai nini?
Wachezaji mimi naona tuwadai kwa sababu wana kila mechi wanatuofa kile ambacho tunakitaka ambayo ni matokeo. Matokeo sio matokeo tu, ni matokeo mazuri. Mbili mechi hilo isha leo moja, safi, sisi kwetu ushindi, pointi tatu tunazibeba katika kila mechi.
Hamuoni kwamba timu ya Taifa Stars nyie kwenu mashabiki mnadaiwa kuja uwanjani kwa ajili ya kuwashabikia kutokana na matokeo ambayo wanayapata?
Kabisa. Hilo liko wazi kwa sababu ukiangalia hata attendance ya mashabiki ambao tuko ndani tumefika leo ni ndogo sana. Ni ndogo sana ukilinganisha na ushindi ambao ni mkubwa ambao tunaupata. Kwa hiyo mashabiki tunadaiwa. Wana taifa, amini wananchi wa Tanzania, tuje tujaze uwanja wetu kwa sababu wachezaji wanatupa kile ambacho tunakitaka. Kwa hiyo mimi na waasa ambao wako nyumbani, kila mechi ya ikifika mechi ya taifa kucheza hapa waje kwa wingi tu support timu yetu kwa sababu inatugia matokeo mazuri sana. Naam.
Asante.
Asante sana.
Umetazamaje mchezo na unaiona wapi Taifa Stars?
Mchezo ulikuwa mgumu. Mchezo ulikuwa mgumu. Ulikuwa mgumu, ulikuwa mgumu. Ulikuwa mgumu kwa sababu gani? Mpaka dakika ya 90 ndio pana goli. Ulikuwa ni mgumu sana. Tulikuwa tumesinyaa kwa kweli. Lakini baada ya kufunga ile goli tukawa tu moyo umeshanyooka sana. Kwa tumefurahi sana. Sasa hivi tutakuwa tunakuja kwenye uwanja wa Taifa. Lakini mara ya kwanza ungefungwa hivi, tusingekuwa tunakuja. Kwa sababu mpaka sasa hivi kwa mfano tuje kuingia hizi kadi, utaratibu leo pale ni mbovu sana utaratibu huo. Watu wengi wasio kuingia kwa sababu hawana kadi, na NIDA pako na NIDA pako kitu gani? Kwa watu wengi wamekwama nje. Utaratibu ambao unaingia kwa kadi sasa hivi haufai. Haufai kabisa.
Mnataka muingie kwa utaratibu gani?
Wengine utaratibu mwingine ambao tulikuwa tunakaa tiketi. Umesema?
Mnataka muingie kwa utaratibu gani?
Utaratibu kama Simba na Yanga. Ni kama kadi kama sasa hivi kama Azam, ni sababu kweli watu ingia kama una namba linda uingii ndani. Ni shida mno.
Unaiona wapi Taifa Stars?
Taifa Stars na matumaini makubwa sana.
Finali tunafika?
Na matumaini makubwa sana. Nikipata mechi tano tano, nitasema ni sasa hivi, sio kusema sasa mechi ya pili. Sio kusema sasa hivi ni mapema mno, ni mapema mno.
Asante.
Ni mapema mno.